OSTV kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Tunaposema taasisi, tunaonyesha taasisi zote katika wilaya husika. DCC iliyopita tuelekeza mpande miche, na juzi waziri wa mazingira, muungano wa mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo alielekeza akiwa hapa Mtwara kwamba kila halmashauri ihakikishe inapanda miche au miti 1,100,500. Ile agizo nalirudia tena, wasimamizi wakuu ni wakurugenzi wakisaidiana na wataalamu wa mazingira wa halmashauri zetu zake. Lakini pia wakala wa misitu mlioko hapa, hakikisha unatafuta miche ambayo inaendana na mazingira ya Mtwara. Wakati kipindi cha mvua kinachoanza, basi kila shule, kila taasisi, kila halmashauri hakikishe kwamba miche 1,500,000. Tunaposema 1,500,000 tunamaanisha taasisi zote katika halmashauri husika zipande miti, shule zote zipande miti na wananchi wahamasishe kupanda miti. Kwa hiyo ajenda au azimio hili tunalibeba tena mwaka huu kwenye DCC ya sasa, kwa mtaendelea kulifuatilia. Tunapofanya DCC ya pili mwaka huu, tutataka mrejesho mmefikia wapi. Kiwango ambacho kimefanyika mpaka sasa hakitoshi, tunataka miche hiyo ya kutosha ili kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa, na naagiza wakurugenzi wote na maafisa mazingira mkasimamie vya kutosha. Na lengo langu kila mtoto wa shule ya msingi na sekondari apande mche mmoja, mche mmoja aulime au tunze wakati anasoma shuleni. Akiwa darasa la kwanza ni mche wake, akiwa la pili mpaka anamaliza anakuwa na mche wake umekuwa na miaka 7. Kwa kama kila mtoto katika wilaya zetu na shule zaidi ya 230 na watoto zaidi ya 30,000, kila mtoto apanda mche, tutakuwa na miche ya kutosha. Kila taasisi, kila mtumishi ndani ya taasisi awe na mche wake, kila mtendaji wa kata awe na mche wake, kila mjumbe wa CMT awe na mche wake. Tutakuwa na miche mingapi katika wilaya? Miche mingi, tutakuwa na vivuli vya kutosha na hali ya hewa itabadilika. Hata DC awe na mche wake, hata mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama, endapo mtembea nyumbani kwake na ofisini kwake tukute kuna miche ya kutosha. Ila agizo na azimio linabaki kama lilivyo kwa mwaka huu. Sekretarieti tuliweke kama azimio, tuendelee nalo. Azimio linalofuata.
Asante kwa kutazama OSTV.